What Mwananchi wants us to do is to give expeditious determination of cases, and that will be my approach.
Shughuli ya usaili wa jaji mkuu imeendelea kwa siku ya 8. Leo imekuwa zamu ya Jaji William Ouko mwenye tajriba ya miaka 34 ya wanasheria kuhojiwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC. Ouko anayesimamia mahakama ya rufaa amesema kitengo anachokiongoza kimeathiriwa zaidi na mzozo wa uteuzi wa majaji 41.
But it's based on the current number of judges. And we had actually resolved that when we get the 11 judges, that is going to be the way, because it is provided for in our rules as a general rule that to begin with, we must write single judgments. And so I want to admit to the public that that's one area that we haven't done very well on account of our capacity.
Je, ni masuala gani atakayoyashughulikia katika siku 60 za mwanzo endapo atakuwa jaji mkuu?
There seems to be an inherent problem within the judiciary in achieving the objectives.
We've been focused in generating more and more work, replicating what has been done before. The problem we have in this country, in the judiciary, simple: backlog delays, backlog delays, issues of corruption.
Pia Ouko alijitetea kuhusu tuhuma ya uzembe kazini kufuatia malalamishi ya mtundiko wa kesi katika mahakama ya rufaa.
From that court. How do you want to give those three divisions or three courts an identity?
Yes, the accusations are there, I've heard them, but we must understand the background why we have these accusations.
Jaji Ouko aliongeza kuwa amepunguza idadi ya kesi kutoka 7,000 hadi 4,000, hatua anayodai inampa nafasi kubwa kumrithi jaji mkuu mstaafu David Maraga. Hapo kesho itakuwa zamu ya Profesa Moni Wekesa kuhojiwa. Martin Opio, K24 TV.